Umekataa sio kadi. Kwa maana kumbe Yanga ubora sio bora Yanga, kumbe Yanga inabebwa.
Hilo sasa unaliuliza jambo ambalo
inabebwa kwa kadi zile mbili za Coastal Prison na hiyo umezungumza na maamuzi wengi kufungiwa.
Kwani mimi jambo liko Kwani mimi jambo liko wazi.
Mfungaji bora ni wa Yanga. Golikipa bora namba 2 ni wa Yanga.
Sawa, liko wazi. Tunachozungumzia jumla.
Kwa ujumla wake Yanga sio bora.
Kwangu mimi sio bora.
Kwa Tanzania au kwa Simba? Sio bora kwa Simba, kwa Tanzania.
Ndio maana leo ukitaka kugundua sio bora, ngoja tuache sasa.
Tuache? Ah, tuache. Kwa hiyo Simba wanakwenda kutengeneza timu ambayo itakuwa itarudisha kwenye ubora wake bila mwamuzi kupendelea, bila mwamuzi kufuta kadi ya njano, bila chochote, na Simba itakwenda kutawala mpira kama ambavyo ilifanya miaka minne.
Simba kwenda kutengeneza timu. Tunatumia nafasi ya dirisha la usajili hili kwenda kuimarisha timu ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri mwakani.
Bwana, swala hilo acha niliache sababu linaweza lisiishe hapa. Kizuri kwamba umenithibitishia kwamba Simba inakwenda kufanya ukarabati mkubwa wa kikosi chenu, lakini pia mnategemea kurudi kwenye kingo zenu za mafanikio ambayo mlikuwa mmeyazoea. Lakini kuna mambo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na mitaani. Nataka unisaidie wewe kama shabiki wa klabu ya Simba na mwandamizi. Chama ndio mchezaji ambaye analalamikiwa sana msimu ukiwa unacheza. Lakini Chama ndio mchezaji ambaye anapendwa sana dirisha la usajili likifika. Sio Simba, sio Yanga. Hapo kabla mlikuwa kama mumtaki Chama, lakini sasa hizi ukizungumza na watu wanaona Chama inabidi abaki. Kwako wewe kuna maslahi ya Chama kibaki Simba au kuna maslahi ya Chama kiondoka Simba kwa sasa hivi?
Kwanza mara nyingi mimi naheshimu sana mitazamo ya watu. Katika kitu ambacho mimi maisha yangu kila mtazamo mwanadamu huwa nauthamini sana na kuheshimu. Lakini kama mimi nakubali kuheshimu mtazamo wa mtu, basi pia kuna mtu pia anatakiwa kuheshimu mtazamo wangu.
Mimi nimeheshimu mtazamo kwamba Yanga sio bora kuliko Simba.
Mimi binafsi unapomzungumzia Clatous Chota Chama, kwanza lazima nikiri ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kwenye pichi. Hili siwezi kukataa. Lakini nikija kujibu swali lako kwangu binafsi, mimi naona Chama ameshatuofa kila kitu kwa style kuofa kwenye football kwenye Simba. Mimi na ndio maana nikasema au naendelea kusema mpira ni biashara. Kama kuko ambako sehemu Chama amepata maslahi zaidi kuliko Simba, aende.
Yaani kwamba kama Yanga ametoa Yanga ametoa hela nzuri aende.
Rudia, rudisha maiki hapo bwana. Rudisha maiki. Nimesema hivi, kama kuna sehemu amepata maslahi makubwa Aende.
inatajwa Yanga.
Na juzi Simba kuonyesha kwa klabu kubwa, mtambo wa kusema umetoka hewani, waandishi mashahidi anasema Chama na Simba mkataba umefanyaje? Key player wa timu. Sikiliza vizuri Sike hapa.
Key player.
Unatakiwa ujifunze hapa.
Najifunza mwalimu.
Chama ni ndio mchezaji nyota wa Simba.
Na mnataka mmwache, maajabu ya Rajabu haya.
Msemaji anatoka hadharani anawaambia Watanzania
mchezaji bora wetu ndio mwache
kwamba mkataba na Chama tumemaliza. Swali jiulize, kuna nini hapo?
Maana Simba na Chama kama ndoa imekwisha. Kama Simba mumhitaji tena Chama. Kama Simba kwenye mradi wenu mpya mumhitaji kuwa na Chama. Lakini mimi mawazo yangu mepesi kama mwandishi wa habari, project yoyote ya timu inahitaji kuwa na mchezaji kiongozi kuibeba. Nilikuwa nafikiria Chama kuwa sehemu hiyo ya hiyo project.
Simba ina zaidi ya miaka 80. Key player Simba ni Chama.
Kwa sasa.
Hapo mwanzo alikuwepo hakuwepo?
Hakuwepo Chama, alikuwa kuna watu wengine.
Isike wewe bado kulikuwa na mtu mmoja anaitwa OCD.
OCD.
Deo Njore.
Deo Njore mkoa huyu askari au?
Nenda kamtafute mtu uone. Majina yote ya kupewa akapewa jina la OCD. Tukaeka pembezoni akatamba katika ufalme wake, kuna muda wa kuondoka. Baada ya OCD akaja mtu mmoja anaitwa Method Mogela. Fundi Asova yule alikuwa anaitwa Fundi bwana. Father alikuwa anaitwa Edipazi.
Mimi namfaza kwa sababu ya age ilikuwa nikimuona.
Kwa hiyo tunamheshimu sana Clatous. Mimi mtazamo wangu naona kwamba vile vyote ambavyo vistahili Chama kutuofa watu wa Simba ametuofa. Na laiti ningekuwa mimi na maamuzi, Mungu shahidi, ningemtekea kheri na fanaka huko aendako.
Yaani kwamba wewe uko tayari kwamba Chama aende zake tu Yanga alafu nyinyi muendelee maisha yenu.
Aende. Ameenda Jonas Gerald Mkude, ameitumikia Simba miaka 13, ameenda Okra. Kwa hiyo si ajabu aende na role model wa Yanga kujifunzia wapi naweza kupata wachezaji wazuri.
Sasa hii project mpya ulikuwa mzani kama inatakiwa na mchezaji kiongozi. Yaani ujue mimi nimeangalia mpira kwenye vizazi vya huko Ulaya, ukiona timu ya fulani yaisha, kuna mchezaji inabidi bwana wewe utabidi ubaki kama Gerrard. Gerrard ulikuwa una ubora wako, Liverpool inaanza kushuka. Tunaomba ubaki kwa sababu kuna project ya vijana uibebe, uwapeleke hata miaka miwili mitatu mbele, alafu then unaweza tukakupa mkono kweli kama legend. Wewe uone kama Chama alitakiwa awe muhimu kwenye hii project mpya.
Simba yupo huyo mchezaji?
Nani?
Muzamiru.
John Bocco ameondoka.
Sikilize basi, wewe usimuuliza.
Nimeuliza Sheikh.
Muzamiru?
Yes.
Yuko Simba toka 2018.
Shabalala.
Kumbe unawajua walikuwa wananiulizia nini?
Na sasa tunazungumza kwenye ubora wa Chama sasa. Hao wanataja wachezaji ambao wako hapo kwa muda mrefu.
Chama ni Mzambia ameletwa, amekuja kuitumikia Simba, amemwaga jasho na damu.
Tunazungumza
Tunamshukuru aliyemleta Chama yupo. Na brother, nataka nikwambie kuna mashine nyingine jana imeteremka kuliko Chama.
Magori au? Joshua Mutale, si ndio?
Unasema wewe tu.
Mimi nafahamu mambo mengi. Joshua kateremka tu pale tumuona, hapo tumempiga picha tumemuona.
Unasema wewe, nimesema hivi.
Mimi ndo nakwambia kama hujui nakwambia Joshua.
Nasema hivi.
Power Dynamos machine, si ndio?
Kuna mwamba kaingia jana.
Joshua na familia.
Anafunga rasta, muda mwingine anaziachacha. Juu futi 7.5.
Fasika.
Akiweka mpira kifuani hapo unafikiri umenasa kwenye ulimbo.
Fasika au? Sasa tu wazi tunaambia nyinyi wanachama wa vilabu hivi vikubwa viwili vya Simba na Yanga mnawastaafisha sana wachezaji. Chama kaja 2018 mpaka leo haifiki hata miaka 10. Yaani tunaona duniani mchezaji anacheza hata miaka 10 plus kwenye timu moja na fresh tu na bonda. Wala haina shida. Lakini tayari kama mshakinai yani kumuona Chama. Kweli ndo kirahisi hivyo gwiji?
Unajua mimi kuna siku moja nilikaa nyumbani. Kwa nini wavumilivu kidogo waandishi wa habari hapa?
Mundo boko nyinyi tu basi na masiara nyinyi.
Wakati nasoma vitabu, nilipomaliza kusoma vile vitabu, nilipitia kitabu kimoja cha uandishi. Leo ndio nakiri yale maneno ambayo niliyosoma. Kwa sababu mimi kwanza taaluma ambayo wanangu niliwakataza sana nisome uandishi. Na moja, ukiachia kile kitabu, ukirudi katika maneno ya Mungu alipokwenda kuwaonya wale wao waandishi wa habari na Mafarisayo, leo yale maneno kweli yanajia. Nyinyi waandishi wa habari ndio kwa mnasema Simba wakitaka wawe bora zaidi wafanye maamuzi magumu. Nyinyi mkamnatolea mfano Dar es Salaam Young Africans wamemuondoa Shabani Djuma. Nyinyi mkamnatolea mfano ondoa Bangala. Leo Simba wanafanya maamuzi, mnasema kwa nini mnastafisha? Ole wenu waandishi wa habari, inafanya kazi.
Kwa mahitaji ya Simba na mahitaji ya Yanga vitu vitu tofauti kwa sasa.
Nasema hivi. Kwa hiyo mwandishi unasema mahitaji ya Simba Chama afanyaje?
Kwa project yenu mpya.
Nisikilize swali langu wewe. Wewe si mwandishi?
Na Rebecca.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako project yako unaona Simba wabaki na nani?
Kwa mtazamo wangu mimi naamini Simba na bado na kitu cha kufanyia Simba. Chama na kitu cha kufanyia Simba. Kwa haraka hiyo. Niambie mchezaji mwenye takwimu bora kwenye miaka mitatu.
Nimesema tutaendelea kupiga thank you. Anayeumia aumie, anayetapika atapike. Mkikasirika waandishi wa habari, watu wenu wanaondoka, ndio wanaondoka, lakini tunakwenda kuitengeneza Simba. Nyinyi tumechukua maoni yenu.
Mbona
Nyinyi ndio mlokaa katika vyombo vya habari mnasema Simba wanahitajika kufanya maamuzi magumu, sio nyinyi.
Sasa ndio kila tunachukua.
Sasa nyinyi maamuzi magumu yapi mnataka tuchinje watu?
Labda.
Yapi mlikuwa mnataka nyinyi?
Tajiri kasema
Leo Simba wanakwenda kufanya maamuzi magumu, mmebadilika. Eti juzi nimesikia baadhi ya wachambuzi wanasema kwa nini Saido kaondoka mfunga nyinyi wakati ndio mlikuwa mnasema na miaka 40. Mimi nakwambia Mungu maneno yake haongopi. Mungu alivyotoa onyo kukuonyeni nyinyi alijua kabla mjija. Ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Maneno ya Mungu.
Mafarisayo ni kina nani hao? Nilikuwa naongea na Mafarisayo hapo. Mafarisayo ni kina nani? Kwenye maandiko ya Mungu Mafarisayo ni kina nani? Tukaguane hapa.
Kwa hiyo brother, mimi ninachozungumza kikubwa tunakwenda kuitengeneza timu na kuona kwamba nani anastahili kutoka, nani anastahili kuingia.
Yes.
Lakini inshallah niombe sana mashabiki wa Simba. Sisi mashabiki na wanachama, kazi yetu kubwa ni kwenda kuunga mkono management yetu ili kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa na Simba inarejea kwenye nafasi yake.
Bwana, asante sana kwa mazungumzo.
Asante, nami niwashukuru sana.
KISUGU na tabu sana.